Haleluya. Na kusalimu mpendwa katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mchungaji Furaha Claudine. Namshukuru Yesu kwa neema yake kuniokoa. Pia nasema Mungu akubariki kwa jinsi unaendelea kujitolea kufuatilia kazi ambazo naweka kwa channel hii. Mungu akubariki, akubariki, akubariki kwa kunionesha upendo. Mungu awabariki. Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Tunaenda kujifunza somo ambalo linasema kanisa la Mungu limo hatarini. Kanisa limo hatarini. Kanisa la Kristo limo hatarini. Limo hatarini kwa sababu tuko na watu wameokoka, tuko na Wakristo ambao tunachangia safari ya kwenda mbingu. Kwa nchi yetu tunaonekana tuko kwenye msafara umoja. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tayari wamekuwa kando na wao pasipo kujua. Kanisa la Kristo limo hatarini, limo hatarini. Wakristo wanapenda kuishi miujiza, hawapendi kuliishi neno la Mungu. Wakristo wanapenda injili ya mafanikio kuliko kuambia injili ya kuwasogeza karibu na Mungu. Wakristo waleo hawataki kuhubiriwa dhambi, wanafurahia kuhubiriwa mafanikio. Kanisa limo hatarini. Kanisa la Kristo limo hatarini. Kwa sababu gani nasema hivi limo hatarini? Yako mambo mengi yanafanyika, yako mambo mengi tunayaona, yako mambo mengi tunayaishi, yako yale Yesu anayaleta kwa ulimwengu wa roho tunayaona. Kanisa limo hatarini, ndugu yangu Mkristo unayenisikiliza, kanisa limo hatarini. Angalia sana moyo wako, angalia sana maisha yako. Kanisa limo hatarini. Utasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Waraka wa Yakobo sura yake ya 3 mstari wa 12. Utasoma waraka wa Yakobo sura yake ya 3 mstari wa 12. Baadaye utasoma ndani ya kitabu cha Ufunuo, haleluya, sura yake ya 3 mstari wa 16 na wa 19. Utasikia message, haleluya, ujumbe ambao Bwana aliwatumia watu wa Laodikia. Kanisa limefika mahali pa kanisa la Laodikia. Bwana Yesu atusaidie. Nitaongea kwa upana na najua kulingana na madakika kuwa mengi unaweza ukachoka kunifuatilia, ila neema ya Mungu ikuwe na wewe. Ndaenda ninafundisha vipande vipande, lakini natamani kwenda kwa upana kwa sababu ndivyo Mungu ananisisitiza niseme, na kama Mungu ananisisitiza niseme, sina hofu, sina mashaka, ninaenda kusema kweli ya neno la Mungu. Haleluya, moyo wako upone. Kanisa la Kristo limo hatarini. Kwa nini? Wakristo wanapenda miujiza. Nisikilize mtu unayependa miujiza kuliko kupenda kusoma neno la Mungu, kuliko kupenda kusikiliza neno la Mungu. Maisha yako yamo hatarini. Maisha yako yamo hatarini. Kwa sababu gani? Ziko falme mbili ambazo hushindana. Kuna ufalme wa giza pia na kuna ufalme wa nuru. Falme mbili hizo zinashindana, na hizi falme mbili jinsi zinavyoshindana, haleluya, haleluya, kila mmoja anatumika kwa kasi kumwandaa. Yesu anatumika kwa kasi kumwandaa biharusi wake. Shetani anatumika kwa kasi awapate wengi kutoka ndani ya Kristo ili nao waende jehanamu. Uraza kunyumva neza mwene data. Haleluya. Kanisa la Kristo limo hatarini. Yako mambo ambayo yanajitokeza kwa sasa. Kuna kitu shetani alikifanya. Nisikilize ndugu yangu, kuna kitu shetani alikifanya kwa kanisa la Mungu. Shetani aliondoa kitu kimoja kinaitwa ushirika, yani upendo.
Haleluya! Kwa hii kampuni ya Kristo utakutana kuna kitu kimekosekana ndani yetu. Kwa sisi ambao tunahakikisha tunaenda mbingu, shetani alijua umoja ni nguvu, ushirika kati yetu hakuna. Lakini katika huyu ufalme wa giza kuna ushirika usiokuwa wa kawaida. Hata unaweza ukamsema mtu mmoja kwamba huyu nimeoneshwa anatumikishwa na nguvu za giza, utashangaa maelfu watasimama wakuinukie na kukuonesha kosa ambalo lilifanya kwa kumsema huyu mtu wao. Lakini ukimsema mtu aliye wa rohoni, hata ukimchafua mtumishi wa Mungu aliye wa rohoni, hautasikia hata mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anasimama anasema umekosea. Haleluya! Utanielewa tu, kwa sababu Mungu alinituma niseme, ninaenda kusema roho yako ipone. Bwana Yesu atusaidie. Ninawaonya ninyi wa Kristo, nawaonya ninyi wa Kristo ambao mnapenda kushiriki shiriki kila mahali. Haleluya! Nawaonya wa Kristo kupitia damu ya Yesu Kristo, nyinyi ambao mnapenda kushiriki kila mahali, kuwekewa mikono na kila mtu. Mkisikia hapa Yesu yupo, mnakwenda. Mkisikia hapa Yesu yuko anafanya miujiza, mnakwenda. Mkisikia hapa Yesu yuko anafanya miujiza, mnakwenda. Ndugu yangu, nakushauri, kaa chini umsikilize Mungu. Kuna kitu ambacho kinafanyika kwa ulimwengu wa giza ili uweze kuliteka kanisa la Mungu. Umviriza mwene data, kuna kazi shetani anaifanya tena kwa kasi aweze kuliteka kanisa la Mungu, na wako baadhi ya watu watumishi ambao wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu, wamejificha ndani ya jina la Kristo, lakini sio wa Kristo. Wanatumia jina la Kristo, lakini sio wa Kristo. Bwana amenambia niseme. Yako mambo nimekaa nao miaka 5 sasa. Miaka 5 nilikuwa hata kuyasahau nimeyasahau, lakini Roho anaendelea kunisukuma na nisukuma niyaseme. Sikiliza ndugu yangu, abo banumva ngo n'abakozi b'Imana bagenda ikuzimu, au watu unasikia unakwambia ni wa Freemason, ni wa Illuminati, sijui ni wa nani. Silaha ya kwanza wanaoitumia ni kuwafunga macho wale waliokuwa na macho ya rohoni. Ukiwashiriki uko na macho ya rohoni, ndugu yangu, ujue hautaongeza kufunuliwa lolote. Bwana Yesu atusaidie. Hautaweza kufunuliwa lolote. Sikiliza hiki kitu ninaenda kukwambia. Kanisa limo hatarini. Kanisa la Kristo limo hatarini. Ndugu yangu, siku moja nilikuwa ninaangalia TV. Naangalia TV, naona mtu anaombea watu, miujiza inafanyika. Miaka 5 imepita. Na nilisikia mimi ndani yangu nasukumwa. Nasukumwa niende ile sehemu ile mtu wa Mungu anafanya huduma. Nilifika pale, nilikutana nje kuna machupa ya maji mengi sana. Natamani Mungu akuingize katika roho zaidi ya jinsi ulivyo, uelewe nini Mungu anapenda kusema na wewe. Nilifika, niliona machupa ya maji ni mengi sana, wala haununui. Ni gari zinapaki zinamwaga maji pale. Watu ni wengi zaidi ya mamilioni. Nilifika ile sehemu. Ukifika ile sehemu unachukua chupa la maji, unaingia sasa kwa kanisa. Niliingia pale kwa lile kanisa. Unisikilize. Niliingia kwa lile kanisa. Ndio maana nakwambia kanisa la Kristo limo hatarini. Nani atasimama?
Nilifika pale kwa lile kanisa, ibada iliendelea kama kawaida, ibada zingine. Lakini nilipofika pale kwa lile kanisa, nilikuwa kama nasikia moyo wangu na mashaka na sehemu ambayo nipo. Na ibada iliendelea kama kawaida. Ilifika muda wanasema wanataka kuombea maji. Nilikuwa na lile chupa la maji. Wakasema kwa sababu watu ni wengi, wamoja wako nje, wengine wako ndani, ililazimika atoke nje, asimame nje kwenye uwanja ili aweze kuombea yale maji. Kuna jina ambayo walikuwa wanayaita hayo maji, lakini siwezi kusema jina. Sitasema hayo maji yanaitwaje. Bwana Yesu atusaidie. Hekima inahitajika katika kila kitu. Na aliombea maji akasema hivi, watu wote wainue macho yao mbinguni, na unainua chupa yako ya maji juu. Na katika kule kuinua chupa ya maji juu, alichokifanya Mungu kwa maisha yangu, nasema na ashukuriwe milele. Pale pale kulikuja kitu kama vision. Waombaji wanajua, watumishi wa Mungu wengi wanajua, kama kausingizi kadogo kalinipata, macho yakawa mazito kama kwa sekunde moja, kausingizi kadogo kalinipata. Mtumishi wa Mungu kwa akiombea maji na watu wote wanaangalia mbingu. Hata mimi nilikuwa ninaangalia mbingu, maana alisema watu wote muangalie mbingu. Katika kale kausingizi kalinishika, niliona vitu viko vinashuka vya nguvu za giza. Kama unafuatilia filamu hizi za wachawi, utaona kuna vitu huwa vinashukaga kama moshi vya nguvu za giza, vitu vyeusi vyeusi viko vinashuka ndani ya yale machupa, ndani ya yale machupa, ndani ya yale machupa. Nikashtuka tena, kumbe tuko tunaomba. Alipomaliza kuomba alisema kila mtu afungue chupa yake ya maji aweze kutumia kidogo, na watu wote walifungua, walitumia. Nikawa na mashaka, nikasema mimi sitatumia, acha niende kwanza nyumbani. Na alipomaliza tuliondoka, watu ni wengi, mamilioni ya watu, ninakwambia sehemu hiyo. Niliondoka, nilienda nyumbani. Ndio maana nasema kanisa limo hatarini. Wewe ambao ulipewa kusema kweli, sema kweli, sema kweli, maana kanisa la Bwana liko hatarini. Haleluya! Wewe ambao ulipewa kusema kweli, sema kweli ili kanisa liponywe, maana watu wa Mungu, wana wa Mungu wamo hatarini. Bwana Yesu atusaidie. Na nilipotoka na yale maji naenda nyumbani, nilifika nyumbani, nikafika nyumbani nikamwambia Mungu asante. Kumbe ilifika usiku niliyaweka maji sehemu chumbani ninakolala, maji nimeyatia pale, sikutumia yale maji. Kumbe ilikuwa ni neema yangu. Na ilifika usiku tumelala, niliona watu wawili wameingia kwa chumba changu. Walikuwa wanavaa mavazi kama unazoea kuona filmu hizi za Waamerika. Kuna wakati nilikuwa nazoea kuziangalia, au wanawaita kama ni Spiderman, sijui.